Nataka nizungumze kuhusu nilikuwa nikisoma makala nyingi ambazo zinahusu mambo ya ndani ya Israeli, nikaja kugundua kuwa ni kama vile kumekuwa na mpango mahsusi wa ndani. Hii inazungumzia siasa ya ndani ya Israeli. Nafahamu kuna watu wanafahamu sana siasa ya Israel, lakini ya nje, kati ya Israel Palestina, ugomvi, ndio watu wengi watakuhadithia kuhusu hilo ukiuliza ugomvi, lakini mara nyingi siasa ya ndani kabisa ya Israel si wengi sana ambao wamekuwa wanaifahamu jinsi inavyo au ilivyo asili yake, siasa yake. So nataka kuzungumza hiki cha ndani kabisa cha Israel kuwa ni kama kuna mpango sasa unataka kuanza kutekelezwa kumng'oa Netanyahu kwa ndani ya Israeli. Kwa jicho langu nimekuwa nikiunganisha doti ya matukio, naona kabisa kuwa kuna ajenda ambayo inasukumwa kwa nguvu, lakini nafahamu na Netanyahu ni mtu mgumu sana, ni mtu ambaye ni mwanasiasa, anaweza kusema kwa Israeli hajawahi kutokea mwanasiasa wa namna hiyo ya Netanyahu ambaye ana nguvu zote za kudhibiti upinzani na maadui zake kwa kiwango kikubwa. Naomba radhi wale ambao mmekuwa mkiniambia kuhusu sauti, uboreshaji wa sauti, muonekano na vitu kama hivi. Jamani, najitahidi taratibu nije. Kwanza niliwaomba mje muisupport channel, mkaja kwa wingi sana. Nakumbuka mlisubscribe haraka mpaka ikakidhi vigezo ambavyo YouTube walikuwa wakitaka. Hiyo lilikuwa ni juu yenu, mlifanya hivyo kwa speed sana. Sasa taratibu nitakuwa nikiwarekebishia kimoja baada ya kingine, lakini nitajitahidi hivyo hivyo taratibu, ili uboreshaji wa sauti, picha, kuwe na studio ndogo na vitu kama hivyo vitakuja kwa wakati, kwa sababu nimekuwa kwenye hii channel nilianzisha kusudi ili ni Mungu akijalia siku zijazo tutoke kwenye uchambuzi ambao tuko nao kwenye magroup. Mnafahamu kwenye yale magroup yetu ya kulipia kwenye uchambuzi wa kila siku, tutahama kule, tutakuja kwenye jukwaa hili kubwa la YouTube ambao ni la moja kwa moja linafika dunia nzima, kuliko hivi sasa tupo kwenye magroup, tuko mamia ya watu kwenye magroup kule, lakini tunataka sasa watu wengi zaidi waweze kupata kupitia jukwaa kubwa hili la YouTube, lakini inahitaji process, ni taratibu na kuja huko. Unajua mambo haya yanahitaji uwekezaji, gharama na vitu kama hivi, na ule mdau wangu anakuambia basi tukuchangie. Sijazuia mtu yoyote mwenye lengo la kuboresha hii channel, sijazuia mtu yoyote mwenye nia ya kuchangia chochote anachohisi kuwa tunaweza ili kwa ajili ya kuboresha hii channel, kwa sababu this is a process. Haya ni mawazo yangu mimi kuwa nahitaji kuiboresha zaidi, iwe muonekano wake zaidi, ifike zaidi, iwe bora zaidi, iwe nzuri zaidi, iwe kama zingine ambazo zinazopatikana vizuri, ili tuweze kupashana habari na kuongeza hata watu wa kuzungumza kutoka hapo. Nadhani ni swala la muda, wakati wake. Kwa hiyo kama unahisi unaweza kuchangia chochote, namba yangu ya simu ni hii hapa, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kuniambia, na nitafikiria kwenye hilo, tuone kama tunaweza tukafanyaje. Basi namba yangu ya simu hii hapa, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja na chochote utaniambia, nitakuelekeza vipi tunatakiwa tufanye, lakini niko kwenye hilo swala. Sasa nataka kuangalia swala ambalo limekuwa kama linajadilika kwa ndani ya Israel, limekuwa ndio kama story ya ndani ya Israeli. Hivi karibuni kuna taarifa kwanza za uvujaji wa taarifa zilianzia kwenye ofisi ya waziri mkuu. Kama unakumbuka, kuna taarifa zilianza kuvuja kwenye ofisi ya waziri mkuu, kilichopelekea polisi wa Israeli wakaanza uchunguzi, kwa nini taarifa zimevuja ambazo zilienda pia zikachapishwa kwenye magazeti ya nje, hasa Ujerumani na Uingereza. Taarifa zikapelekea uchunguzi, kukamatwa watu wa karibu sana wa Netanyahu. Msemaji wa zamani wa kijeshi Eli Feldstein alikamatwa, huyu ni mtu wa karibu wa Netanyahu. Lakini Braverman, unafahamu yeye ni mtu wa karibu pia zaidi wa Netanyahu. Hao wote walitajwa kwenye hiyo kashfa ya uvujaji wa taarifa. Lakini uvujaji huu wa taarifa ulienda, wanasema kuwa ulikuwa unahatarisha usalama wa nchi, kwa sababu ilikuwa ni mipango ya kwenda kutoa wale mateka kwa njia wanazojua, lakini zile taarifa zilivuja. Sasa polisi walivyofuatilia uchunguzi wakakamata, wakatajwa watu wengi wanaohusika ni kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu Netanyahu, japo kuwa Netanyahu hajahusishwa moja kwa moja, lakini kumekuwa kama kuna mkanganyiko. Mfano, Eli Feldstein alivyokamatwa, alikamatwa, alikuwa anahojiwa Ijumaa na alitakiwa baada ya mahojiano ya saa 5 aachiliwe, lakini yale mahojiano yalivyokwenda akazuiliwa, akasema huyu hawezi kuachiliwa kwa hivi sasa, kumwachia kwake huyu kutasababisha kupoteza yani ushahidi mwingine ambao tunautaka, kwa sababu kuna baadhi ya vitu alikiri, lakini kukiri kwake, mfano alikiri kuwa na zile taarifa ambazo kuna taarifa alikwenda kwenye ofisi ya hazina ya sekretari ya hazina ambayo inahifadhi dokumenti nyingi, akaenda kwa kutumia Jina la Netanyahu kuwa ye ni mtu wa karibu wa Netanyahu, kwa hiyo anahitaji baadhi ya taarifa fulani apewe. Kwa hiyo alipewa zile taarifa. Baada ya kupewa zile taarifa, alikwenda kuzifanyia marekebisho, kuziedit. Hii ilikuwa ni kabla ya uchunguzi wa polisi ambao ulikuwa umeagizwa uende ukafanya uchunguzi kwenye taarifa zote kuanzia kabla ya mashambulizi ya Oktoba 7 hata baada ya mashambulizi ya Oktoba 7, mahusiano ya Netanyahu na viongozi wake au taarifa alizokuwa anapewa. Hii ilikuwa inaakisi taarifa ambayo ilitolewa na ilitajwa kwenye gazeti la Israel la Kani kuwa Netanyahu alipewa taarifa mapema zaidi wakati wa shambulizi la Oktoba 7. Sasa Eli anasema kuwa yeye simu ya kwanza alimpigia Netanyahu ilikuwa ni asubuhi saa 12 na dakika 29. Netanyahu akamwambia nipigie baada ya dakika 10. Akampigia na dakika 40, saa 12 na dakika 40 baadaye. Kwenye taarifa ameandika kuwa simu ya kwanza nilimpigia Netanyahu saa 12 na dakika 40, sio na dakika 29. Kwa hiyo wanamhoji nini kilikusababisha ufute hii? Kwa nini ulibadili hii taarifa? Amekwenda pia kuedit taarifa ambazo walikuwa wanazungumza kati ya Eli Cohen wakati huo na Avil, ambao kuwa hao ni wasaidizi wa watu muhimu sana serikalini, walikuwa wanazungumza mazungumzo yao na Netanyahu, ambao walikuwa wakimpasha taarifa nzima za matukio yanavyoendelea, kama kuna taarifa ambazo zimekuwa zimehifadhiwa. Sasa ana kashfa nyingine ambayo wakati anaenda kuchukua zile taarifa, walivyomnyima zile taarifa, alimtishia afisa wa IDF kwa kuvujisha baadhi ya taarifa. Yani mtu anayekaa kwenye kitengo ambacho kinadhibiti taarifa alikuwa tayari wamemblackmail kwa wakajua skendo zake na taarifa zake nyingine ambazo nje, yani private. Kwa hiyo walivyomfuata pale kumwambia aruhusu ufikiaji wa zile taarifa, aligoma, akatishiwa, akaonyeshwa kuwa tuna skendo zako tutazivujisha. Kwa hiyo lilikuwa ni swala jingine ambalo linahusu moja kwa moja ofisi ya Netanyahu. Lakini alivyosema kwenye utetezi wake akasema kuwa yeye alikuwa anazipeleka kwa waziri mkuu hizo taarifa, yani kuwa alikuwa amezichukua kule ili aziwasilishe. Netanyahu kwenye maelezo yake anasema hakuwa na taarifa wala hajui lolote kuhusu hizo taarifa ambazo zilikuwa zimevuja tayari. Kuna kwa hiyo ukiunga matukio ya ndani, nenda kaangalia taarifa iliyotolewa na juzi nilikwambia kuhusu mwendesha mashtaka mkuu wa mwanasheria mkuu wa serikali alichokiamua kuhusu Netanyahu kusimama mahakamani akipingana naye kabisa kuhusu kuondoa, sijui kwa sababu kuna mashambulio. No, utasimama na tunakutaka uivue nafasi ya waziri mkuu. Nakumbuka hicho kitu. Nenda sasa katazame kwa nini Netanyahu alimfuta Yoav Gallant. Gallant alifutwa kwa makosa kama hayo tu. Kwanza ya mpango wake wa Gaza, alikuwa anataka mazungumzo zaidi ya kuokoa mateka, alikuwa hataki mwendelezo wa vita na alitaka mazungumzo yafanyike kule Hizbullah, kitu ambacho Netanyahu na washirika wa right wing walikuwa hawakitaki. Lakini kilichompeleka ilikuwa ni mpango wa kuingiza wa Orthodox jeshini, kitu ambacho kuwa Gallant alikuwa ameitaka kukipitisha, na wale wa right wing wakamtishia Netanyahu, ukipitisha tu hiki tunaivunja serikali. Sasa nenda kama angalia Israel Katz. Waziri mpya wa ulinzi Israel Katz alivyoanza mara ya kwanza aliingia kama mwanasiasa. Nakumbuka mwanzo akasema tumemaliza vita kwa sababu tumewamaliza Hizbullah, wamekwisha na hawawezi tena kupambana. Matokeo yake siku mbili tukawa tunashuhudia vifo vingi vya askari wa Israel kwa ndani, akabadili kauli. Sasa juzi kabadilisha kauli yake kuhusu Haredi kwa sababu hawa Orthodox ambao walitakiwa kuunganishwa, alikuwa na yeye anakwenda sasa kwenye ule upepo wa Netanyahu kuwa tuliache ili sije tukaangusha serikali. Wiki iliyopita ndani ya bunge la Israel Knesset, kiongozi wa upinzani Yair Lapid wakati anamsimanga waziri mpya huyo wa ulinzi akasema, akawa anamwambia kama na wewe utakuwa unaamuliwa na kile anachokiwaza waziri mkuu Netanyahu na huwezi kuamua kuhusu kuandikishwa wa Orthodox jeshini, basi utakuwa kigaragosi cha Netanyahu, wewe sio waziri. Umeona? Sasa juzi kaja na taarifa mpya, anasema kuwa hakuna mbadala, ni lazima wa Orthodox wawajibike jeshini. Kwa hiyo hii anaenda kuungana na nani? Na Yoav Gallant. Kile ambacho kilisababisha aondolewe, hiki anaungana naye kuwa ni lazima hili litokee la Yoav Gallant. Nenda kasome vyombo vya habari vya Israel, mfano leo vilivyoripoti kumhusu ye Israel Katz akizungumza kuhusu mateka, anasema hakuna ushindi wowote wa kwetu zaidi ya kupata mateka, zaidi ya kuokoa mateka. Lazima tuangalie njia ya kuweza kurudisha mateka. Amerudi kwenye njia ya nani? Ya Gallant. Kwa hiyo huyu tena toka alikuwa waziri wa mambo ya nje, alikuwa mwanasiasa mzuri, akampiga marufuku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuingia. Alikuwa Akawapiga mkwara Hispania, Ireland na Norway walivyoanzisha uhusiano na Palestina, akafukuza mabalozi wao na kila kitu. Alicheza vizuri upande wake huko kwa kwenda sawa sawa, alipiga siasa. Alipopelekwa kwenye wizara ya ulinzi ambayo kuwa hahitaji siasa, alianza na siasa, kabadilika, karudi upande wa pili. Sasa hii vita ya ndani, lengo ni Netanyahu, anayetafutwa hapa ni Netanyahu, na haya mabadiliko mengi yamekuja tu baada ya ushindi wa Donald Trump. Ni kama vile upinzani wa ndani wa Netanyahu umeshagundua kabisa kuwa baada ya kuapishwa Netanyahu, huyu mtu hatuwezi tukapambana naye baadaye, kwa sababu atakuwa na mapembe yote. Kwa hiyo tunaanza kupambana naye hivi sasa kwa nguvu zote kuhakikisha kuwa mpaka tunafika Januari huyu mtu hatakiwi kuwepo kwenye hii nafasi. Kwa hiyo ukitazama kwa ndani ya Israeli kuna vita kubwa inaendelea kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu, kutoka nje na wanasheria, upinzani kwa ndani wa hali tofauti kabisa na mwanzo. Ilikuwa kila wakijaribu kwenye haya mapambano ya ndani, unaona kuwa jamani, nchi ipo kwenye vita. Kwa nini tunafanya hii? Nchi ipo kwenye vita. Kwa hiyo watu wanapoza, wanatuliza, nchi ipo kwenye vita. Lakini kwa sasa ni kama vile wanahisi kabisa kuwa tukimkosa hivi sasa Netanyahu kwenye hiki kipindi. Netanyahu ni mtu mwenye akili nyingi sana, ni mwanasiasa ambaye ni mahiri sana kwa Israeli, ni vigumu sana kumlinganisha na wengine. Kwa kweli ni mtu ambaye amedumu kwenye siasa, waziri mkuu miaka mingi sana, ni ambaye ndio ameweka rekodi kwa waziri mkuu wa miaka mingi kabisa ndani ya Israeli. Sasa hiki ni kisiki ambacho sasa wanaenda kupambana nacho. Muda utatupa majibu nini kinachoelekea, lakini jicho langu mimi limeangaza ndani ya siasa ya Israeli ya ndani kuwa kinachoendelea hivi sasa ndani ya Israeli ni kuwa mawindo ya Netanyahu ya ndani kwa ndani sasa wanataka wamng'oe wao ndani ya nchi. Haya, usisahau kusubscribe. Asanteni.